Karibu sana kwenye ulimwengu wa stori za burudani. Asante sana kwamba umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe kwa sababu unapitwa na story nyingi sana sana za burudani. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe and then turn on notification. E bwana, usisahau kulike, comment na kushare. Bwana, katika maisha unajua sometime unaweza ukafanya kitu lakini usiweze kufanikiwa, au unaweza ukajitoa kitu lakini unaweza usifanikiwe kabisa. Sasa director wa video za muziki kutokea nchini Nigeria anaitwa Boy Director ameweka wazi kuwa kaka yake amempatia figo yake ili kuokoa maisha yake. Sasa director huyo ameibuka na tweet nyingine akisema kwamba figo hiyo aliohamishiwa imefeli, yani figo yake ilikuwa ni mbovu, sio? Sasa kaka yake ikabidi ajitolee kuweza kumpatia figo hiyo ili kusudi aweze kupona na endelee kusurvive. Kama unavyojua figo wengi sometimes huwa wanauzaga hadi figo, lakini kaka yake na huyu director Boy Director akajitolea figo kwa ajili ya kuweza kumponyesha mdogo wake. Lakini huyu director akashare taarifa kwamba ile figo ambayo amepewa na kaka yake bana imeshindwa, yani ile figo imefeli, kwa hiyo imeshindikana. Can you imagine mtu anajitolea figo afu baadaye anakuja anakuambia hiyo figo ambayo umewekewa imefeli. Sawa, ameposti kupitia mtandao wake wa Insta, ameshare kidogo akionyesha kwamba yuko hospitali akitoa machozi, akaandika "I don't wanna die." Yani siamini kama anakufa, lakini kama Mungu amesema utakufa basi utakufa, lakini amejitolea, lakini da, figo ndo hivyo imefeli bwana, I say da. Kwa hiyo tumpe sana pole Boy Director kutokea nchini Nigeria, moja kati ya madirector wazuri sana sana wa muziki wa nchini Nigeria. So tumpe pole sana sana sana. Anyway, kama Davido pia naye anamsikia, anaweza kumsaidia pia. So figo hata kifedha pia anaweza kumsaidia. So that's the story kutoka kwake Boy Director all the way from Nigeria. Don't forget for subscribe, like, comment and share. Being 36 right here man. Pole sana Boy Director. Mwenyezi Mungu atakusaidia na utakuwa vizuri sana sana sana.